Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, maonesho haya yanalenga kuhamasisha wananchi, taasisi za serikali na taasisi binafsi kutumia huduma na bidhaa zinazotengenezwa na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na Shirika la Uzalishaji Mali SUMA JKT katika miradi mbalimbali ya ujenzi, miundombinu ya barabara, majengo, kilimo na ufugaji. Aidha, wananchi pia wanahamasishwa kutumia huduma na bidhaa kama vile ulinzi, bima, usafi na kadhalika. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza shughuli za uzalishaji mali na uzalishaji wa bidhaa na huduma kupitia Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT na vikosi. SUMA JKT ilianzishwa rasmi mnamo tarehe 1 Julai 1981 kwa malengo makuu mawili ambayo ni: moja, kuzalisha mali kwa faida ili kuchangia gharama za kuendesha shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa ambazo ni malezi ya vijana. Mbili, kuchangia katika uchumi wa taifa. Shirika limetekeleza shughuli zake za uzalishaji mali kupitia sekta ya ujenzi, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi na sekta ya viwanda, biashara na huduma ambazo zitapita mbele yako hivi punde. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, utekelezaji wa miradi kupitia sekta zote za uzalishaji mali zilizotajwa hufanywa kwa kuwahusisha vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kuwapa stadi za maisha ili kuwawezesha kujitegemea. Na katika maonesho haya, sekta ya ujenzi imetangulia. Shughuli katika sekta hii inatekelezwa na makampuni manne ambayo ni SUMA JKT Construction Company Limited ambayo ni mkandarasi daraja la kwanza na mkandarasi wa ujenzi wa barabara daraja la kwanza. Kampuni hii inafanya kazi katika kanda 10 nchi nzima. Kampuni ya pili ni SUMA JKT Electric Company Limited. Kampuni hii ni mkandarasi wa umeme daraja la kwanza ambayo inajishughulisha na ujenzi na usambazaji wa miundombinu ya umeme. Kampuni ya tatu katika sekta ya ujenzi ni SUMA JKT Consultancy Bureau Company Limited inayojishughulisha na usanifu majengo na ukadiriaji majenzi na usimamizi wa mikataba ya ujenzi. Kampuni ya nne katika sekta ya ujenzi na ya mwisho ni SUMA JKT Kunduchi Stone Quarry inayojishughulisha na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za ujenzi ikiwemo kokoto, tofali, nguzo za umeme na paving blocks. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Kujenga Taifa vile vile inajishughulisha na sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kupitia vikosi na shirika la uzalishaji mali SUMA JKT. Kwa upande wa SUMA JKT, shughuli hizi zinatekelezwa na kampuni ya SUMA JKT Agrobusiness Company Limited. Katika sekta hii, Jeshi la Kujenga Taifa inatumia zana na vifaa vya kisasa ikiwemo matrekta makubwa na madogo, miundombinu ya umwagiliaji na mitambo ya kisasa ya umwagiliaji dawa na mbolea. Sekta ya viwanda. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, katika sekta ya viwanda, SUMA JKT inaendesha viwanda ambavyo bidhaa zake zitapitishwa katika maonesho haya. Viwanda hivyo ni kiwanda cha maji SUMA JKT Bottling Company Limited, kiwanda cha ushonaji SUMA JKT Garments Company Limited, kiwanda cha samani SUMA JKT Chang'ombe Furniture Company Limited, kiwanda cha viatu na bidhaa za ngozi SUMA JKT Leather Products Company na kiwanda cha nafaka SUMA JKT Mlale Mills Company Limited. Sekta ya biashara. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, katika sekta ya biashara na huduma, shirika linajishughulisha na shughuli za kibiashara na utoaji wa huduma kijamii kupitia kampuni zake tanzu ambazo ni SUMA JKT Port and Services Company Limited, SUMA JKT Logistics Company Limited, SUMA JKT Action Mart Company Limited, SUMA JKT Guard Limited, SUMA JKT Cleaning and Fumigation Company Limited, SUMA JKT Insurance Brokers Company Limited na SUMA JKT Agri Machinery Products. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Toka kuanzisha kwake, SUMA JKT imeendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la kuzalisha faida kwa kuanzisha miradi mbalimbali, ambayo miradi hiyo imegawanyika katika sekta za ujenzi, kilimo, viwanda, huduma na biashara. Sanjari na hilo, SUMA JKT limekuwa likitekeleza miradi ya kimkakati yenye maslahi mapana kwa nchi yetu. Miradi hiyo pia inahusisha vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo kupitia miradi hiyo na shughuli zinazofanywa na SUMA JKT, vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wanapata ujuzi na uzoefu katika sekta mbalimbali.
Hizi zile sinaona zile kwenye mifugo.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gari iliyotangulia mbele katika maonesho haya, hiyo ni gari ya kuongoza msafara, ikifuatiwa na gari kwa ajili ya utawala ambayo huwa inawabeba maafisa na askari na pamoja na vijana wanaohusika katika miradi hii. Asante.
Kwenye kilimo pale trekta yale agri machinery iko juu ya kilimo, kwa sababu naona hawajazingatia. Enda agri machinery.
Nyuma ya gari la utawala, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, itapita kampuni ya ujenzi inayojishughulisha na ujenzi wa majengo, barabara ambazo mpaka sasa imeshafanya kazi na taasisi za serikali na binafsi. Kampuni hii pia ndiyo iliyojenga Ikulu ya Chamwino pamoja na ukuta wake. Na inayopita mbele yako ni baadhi ya mitambo inayotumika katika kutekeleza shughuli zake ambayo ni Mheshimiwa Rais, linalopita mbele yako ni motor grader. Mtambo huu hutumika kwa ajili ya kuchonga barabara. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mtambo unaopita mbele yako sasa unaitwa wheel loader. Huu ni kwa ajili ya kupeleka.